Habari mwana soka, habari mwana michezo mwenzangu, karibu tena siku nyingine ya kukusogezea updates za nguvu, huku viwanjani mambo yakizidi kuendelea kuhusiana na swala zima la usajili. Tunajua kabisa kwenye usajili kuna kuachwa na kuendelea katika timu, huku wengine wakizidi kuongezeka, na tunafahamu Simba Sports Club wamekuwa na wakati mzuri sana wa kusajili vibonge vya watu. Nazungumzia miamba ya magoli, miamba ya kudifensi, huku miamba ya kukaa katikati kama kiungo. Basi kama ilivyo kawaida yetu sisi ni kusogezea kile ambacho kinajiri katika ligi kuu Tanzania bara, huku zaidi tukimulika wachezaji ambao wameachwa katika kikosi cha Simba. Nazungumzia Tadeo Lwanga, huku tunamuona Chris Mugalu, pia tunamuona Kagere. Hawa wachezaji siku ya leo wamewekwa wazi katika swala zima la kuachwa na timu ya Simba Sports Club. Na kwa nini wanaachwa? Si kusema kwamba hawana umuhimu, lakini unapofikia muda timu huwa inakuwa inalizika na wachezaji baadhi ambao wanahitajika katika kikosi kutokana na falsafa ya kocha, na ndivyo ilivyo kawaida. Na tunafahamu kabisa kwa sasa Simba inahitaji watoto machachari, vijana machachari ambao wanatembea kweli kweli kwenye mpira, na ndivyo ilivyo katika soka. Basi Chris Mugalu ameachwa pamoja na Lwanga, Lwanga ameachwa pia, tunamuona tayari Meddie Kagere pia ameachwa katika kikosi cha Simba. Huku tukiangalia Simba wanazidi kusajili zaidi, tunamuona Nelson Okwa amesajiliwa siku ya jana na tayari amejiunga katika kikosi cha Simba Sports Club. Lengo ni nini? Lengo ni ushindi, lengo ni kuendeleza timu ya Simba Sports Club kama ilivyo kawaida. Unajua timu nzuri ni timu ambayo inapata matokeo kwa wakati, ni timu ambayo inakuwa na wazo la kupeleka mbele matokeo. Basi ndivyo ilivyo kawaida yetu, na tunakusogezea update za nguvu kuhusiana na mausajili hapa na pale. Basi kama ilivyo kawaida yetu, basi paka sasa Simba siku ya leo imetangaza wachezaji watatu kubaki, nazungumzia kuachwa kabisa kwenye kikosi. Basi mkataba umekwisha na ndivyo ilivyo kawaida. Basi karibu sana M6 Media kwa mambo yote ya michezo. Ili uendelee kupata ma update ya nguvu, basi fanya kusubscribe nao, gonga kibatani chekundu kilichoandikwa subscribe, pia turn notification, inamaanisha gonga kikengele, usipitwe na mambo yote. Asante.